Kwingineko ni kwamba vuta ni kuvute baina ya wanachama wa baraza la mchezo wa cricket kutoka kaunti zote 47 nchini pamoja na shirikisho la mchezo wa cricket inaendelea kushuhudiwa huku Kenya ikijiandaa kuandaa ligi ya T20 kuanzia mwezi Novemba mwaka huu. Baadhi ya malalamishi ya baraza la mawaziri ni kuondolewa ofisini kwa afisa mkuu mtendaji, tukio wanalosema limekiuka katiba ya Kenya. Aidha, walieleza kuwa mipango ya kuandaa ligi ya cricket ya T20 bado haijaanza, jambo ambalo linachangia kuzoroteka kwa mchezo wa cricket nchini.
It is false, misleading and damaging to the reputation of the federation. It undermines the authority of the board under Article 8.4.3 of the Constitution, which vests sanctioning of tournaments in the board, not the CEO. In the minutes of 6th of May or 17th of June 2025, there was a full payment for the commitment for the tournament, and all the documents were signed between the sponsor and the board. Then later, they twisted that now they don't want the tournament to proceed.